Welcome back to News Desk. More than 1,200 vulnerable families in Chonyi, Kilifi County have received great relief after benefiting from solar lighting systems donated by Plan International Organization, significantly reducing their reliance on firewood and paraffin, which for years have posed serious health safety and environmental risks. The intervention, which is part of the organization's conservation and sustainable management of coastal and marine ecosystems project, is aimed to provide households with a safer and cleaner alternative to smoky paraffin lamps and open fires while promoting gender-responsive climate justice. Residents celebrated the initiative, saying the solar systems will ease their daily sufferings caused by smoke as well as constant financial strain of purchasing paraffin. Parents also noted that reliable lighting will allow their school-going children study at night to improve their academic performance.
Pokea mradi wa sola, tutakuwa tuko katika mahali pazuri.
Mafuta yenyewe yalikuwa yanatumiza kwa sababu ile kipimo ya shilingi 50 basi ni mafuta kidogo sana. Wametufungua sana, manake nitakuwa sita itakuwa iko hapo basi. Nikipika ni taa, kwa kulala ni taa, mtoto wangu pia atasoma kupitia sola.
Wengine tuliingiliwa na siafu kwa vile kulikuwa hakuna moto, basi tumetatizika sana, hata mpaka tukatoka nje na watoto tukalala nje, watoto wakahangaika. Tungelikuwa na mwanga tungeliona ni wapi tutaingia na ni vipi tutafanya, lakini leo tunashukuru, tuko na furaha kubwa sana.
We have been able to support 1,286 households, and mostly we are targeting women because the project is more focusing on women. But we understand that when we support women, also the men will also benefit because there is a man in that household.